Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mambo vipi mwanamichezo, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali ya michezo kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni April 15 mwaka 2023, karibu sana tuweze kukuangazia habari zote ambazo zimeweza kupewa kipaumbele na kuweza kukolezwa kwa wino mkubwa kuna kurasa za magazeti ya michezo kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na nikukumbusha, ikiwa ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kuna ulimwengu wa michezo na burudani. Na mezani kwangu leo ninalo gazeti la Mwana Sport, ninalo gazeti la Champion, ninalo gazeti la Machinga Sport, pasipo kusahau gazeti la Mwana Habari pamoja na gazeti la Habari Leo, ukurasa wa mwisho wa habari za michezo na burudani. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuliangazia gazeti pendwa la habari za michezo kutokea hapa nyumbani Tanzania, gazeti la Mwana Sport, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha wa kikosi cha Young Africans pamoja na kocha wa kikosi cha Simba, lakini pia mchezaji wa kikosi cha Simba pamoja na mchezaji wa kikosi cha Young Africans. Namuona hapa Professor Nabi pamoja na Fiston Mayele pamoja na Kennedy Musonda. Lakini katika upande wa Simba namuona kocha Robertino, Jean Baleke pamoja na Moses Phiri katika kuelekea mchezo hapo kesho, mchezo wa Kariakoo Derby dhidi ya vigogo hawa Simba na Yanga ambao wataenda kukutana majira saa 11 kamili za jioni kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa katika mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao ni mchezo ambao umeweza kubeba hisia za mashabiki lakini pia watu wengi wa hapa nyumbani Tanzania, Afrika Mashariki pamoja na nchi ya Tanzania. Hapo kesho itaenda kusimama kuweza kushuhudia kila ambacho kitaenda kuendelea kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na habari hii inasema Simba na Yanga mwisho wa kelele, Robertino ataka heshima kwa Mkapa, Baleke amua kuweza kufunguka, Nabi aanza kuhesabu mapema, Mayele asema anataka rekodi mpya. Katika ukurasa wa 22, ukurasa wa 6 na ukurasa wa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Katika ukurasa huo ndipo ambapo unaweza kupata taarifa hizi kiundani zaidi. Manula hati hati Inonga mizuka imepanda kambini kuweza kuwavaa Young Africans. Mwaka 2016 ndio mwaka ambako Simba aliweza kucheza na Yanga akaweza kutoa sare ya 1-1 mbele ya Yanga Afrika. Je, hapo kesho nani ataweza kuibuka na ushindi na kuweza kuhakikisha kwamba ameweza kubeba alama tatu? Basi mara baada ya kipinga cha mwamuzi dakika 90 ndipo ambapo tutaenda kujua nani ameweza kuibuka na ushindi. Tukiachana na gazeti la Mwana Sport, sasa tuweze kuziangazia habari za michezo kunako gazeti la Champion Jumamosi, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili la Champion, kuna habari picha hapa ikimuonesha Saido Ntibazonkiza pamoja na Kennedy Musonda, Jean Baleke pamoja na Mayele, lakini pia namuona Mzize, lakini pia namuona Aziz Ki, Chama pamoja na Moses Phiri. Na habari hii inasema kula chuma hicho hapo kesho ni Simba na Yanga, na Simba wataja nondo tano za ushindi, Baleke avishwa mabomu, Young Africans yajibu mapigo ya tamba, wana pointi zao waweze kujipanga. Chama Mayele wana jambo lao zito hapo kesho kwa Mkapa. Simba yafichua kiungo kazi, kiungo chafu kabisa huyu katika mchezo hapo kesho. Pilato Simba na Yanga, huyu hapa mechi mkononi kwake, lakini pia ana kadi za kutosha mkononi mwake. Ni katika kuelekea mchezo hapo kesho ambapo kuna mwanamama hapa Ambaye anaonekana kuweza kuchezesha pambano la hapo kesho kati ya Simba na Yanga. Katika ukurasa wa 22, ukurasa wa 7 na ukurasa wa 9 wa gazeti la Champion ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Champion, sasa tuweze kuziangazia habari za michezo kunako gazeti la Wamachinga Sport katika ukurasa wa mwisho ambako habari hizi huwa zikiandikwa, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inamuonesha rais wa kikosi cha Young Africans, lakini pia yupo waziri hapa Dorothy Gwajima, na habari hii inasema Yanga yapewa balozi kupinga unyanyasaji wa watoto na wakina mama. Ni katika kikao ambako kiliweza kufanyika hapo jana ambako Young Africans imeweza kupewa ubalozi na wizara kuweza kutetea haki za watoto pamoja na kupinga unyanyasaji ambao baadhi ya watoto pamoja na wanawake huwa wakipitia hapa nchini. Robertino achenji gia hewani mechi dhidi ya Young Africans Jumapili. Ni katika mchezo hapo Jumapili ambako unaelezwa kwamba kocha wa kikosi cha Simba ameweza kuchenji gia njiani. Beki kisiki Young Africans Mamadou Doumbia afiwa na babake mzazi. Pumzika kwa amani baba mzazi wa Mamadou Doumbia, lakini pia Mwenyezi Mungu azidi kukupa nguvu katika msiba huu mzito ambao umeweza kupata. Na tukiachana na gazeti la Machinga Sport, sasa tuweze kuziangazia habari za michezo kunako gazeti la Mwana Habari, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inamuonesha Clatous Chota Chama, na habari hii inasema Simba Sport Club waendelea kujifua kuweza kuikabili Young Africans. Kocha Uganda, Yanga watapiga Rivers. Yanga Sport Club tumepokea ofa tatu za kumuuza Fei Toto katika ukurasa 6 na ukurasa 7 wa gazeti la Mwana Habari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais mstaafu wa Msumbiji Chissano akicheza bao na waziri Pindi Chana. Katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwana Habari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwana Habari, sasa tuweze kuziangazia habari za michezo na burudani kuna kwa gazeti la Habari Leo. Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kuna kwa gazeti hili inasema serikali yaanza ujenzi wa eneo la michezo Dodoma. Katika ukurasa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga kuikabili Geita Gold na Singida yainyamazisha Polisi Tanzania. Rose Ndauka aeleza sababu za kuweza kukimbilia mziki. Katika ukurasa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dodoma Jiji yawaangukia wadau. Ukurasa wa 21 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Huu ndio mwisho wa dukuzi na upembuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali ya michezo kutokea hapa nyumbani Tanzania. Mimi sina la ziada, nikutakie kazi njema na usikivu mwema. Asante na kwaheri.